Inaonekana aliyofanyiwa wenyewe hajafanyiwa na mtumbaki, amefanyiwa wenyewe aliyomzaa. Sasa tunafanyaje ili nenyewe linakwishaje ndugu zangu? Wewe mwenyewe mwanao uliomzaa unamuua. Sasa mimi nafanyaje ndugu zangu eh? Tunakatazana masuala hayo leo. Kesho Mheshimiwa Diwani, hivyo eti tusemee sisi ndio tuseme dunia imepotea imeisha. Twendeni misikitini kwanza tukaswali, labda saa nyingine tunakosea ndugu zangu. Eh? Twendeni misikitini tukaombe. Twendeni kanisani tukaombe. Hebu toba kwa Mungu wetu kwanza, maana mambo yanazidi kuwa mabaya ndugu zangu eh? Kwa sababu tuseme labda muuni tu huko kalewa kavuta bange lake kambaka mtoto, baba yake mzazi muua. Angalau fanya tu basi, mwache yuko mzima, ili mradi naye aje kuishi maisha yake ya baadaye. Unaenda unamuua tena ndugu yangu. Sasa hili mimi na diwani tunalifanyia nini hili ndugu zangu? Tunafanyia hili ila twendeni tukaombe misikitini. Inawezekana ndugu zangu, dini tunaiacha. Twendeni tukaswali, twendeni tukaombe. Twendeni tukaombe ndugu zangu. Mimi niseme baada ya kusema haya ndugu zangu, nilichojia hapa ni kuwashukuru. Sijasikia mtoto anampiga baba mimi au anampiga mama. Akimpiga mtoto ana nini? Nidhamu. Mzazi anakosea ndugu zangu. Hivyo tushaenda kusema maneno, mzazi kakosea, kataza, wakubwa wamekaa wametausa, wamejua kusema mzazi huyu amekosea. Hivyo wanaambiwa ya toka, nenda kamwangukie baba yako au mwanao, kamwangukia mwanao au kamwangukia mama yako. Mlishawahi kusikia? Basi mzazi akosei. Lakini hata mwalimu hata kama alikosea, mwanafunzi alikuwa hana haki ya kumpiga mwalimu. CCM oye. Naomba mwenye mtoto wake, najua mupo. Na kama mupo hapa, mupo nyumbani. Nendeni mkakae vizuri na mtoto wenu. Kama ndo kusoma, tuachie shule, walimu wafanyaje? Wafundishe. Mazingira yetu mnayajua. Nimesema hapa. Amesoma yule, mnashindwa kulima, mkilima mazao yanaharibiwa na nini? Na tembo. Sijui mmenielewa? Sasa kama hajasoma, Kulima mazao yanaharibiwa na tembo. Wote tunataka sisi tukalime alafu tunakosa vitu. Sababu tembo vile vile ni wadudu wetu. CCM oye. Ili sijalipenda ndugu zangu. Yaani ndio maana tangu nimekuja hapa mjue niko mnyonge, sio mimi ujue. Yule mnayenijua. Nimekuja hapa niko nyonge. Yaani nakuja tu bismillah, sijasalimiana na mtu hapa, mwalimu kapigwa. Wakati nataka nije niwaulizeni watoto wetu wanavyotoka shule, je, wananyanyasika huko? Hasa sana watoto wanawake, ukatili wa kijinsia walioongelewa, mnaletewa malalamiko. Lakini niwaambie, semeni nao watoto wenu vizuri. Waulizeni, ulizeni, kuna watoto shule huko saa nyingine wanafanya vitu vibaya na walimu, wanatiwa mimba. Dada amesema mimba za utotoni, eh? Ndio nikitaka hivyo, sio nije hapa tena baada tuongee yetu sisi, tuwaongelee walimu ili twende sasa tukawaambie fanyeni 1 2 3 au mnachofanya sicho. Nisikie mimi eti wanangu niliowazaa mimi wamempiga mwalimu. Hii yenyewe ndio ipo sasa Tanzania nzima. Ina mwenyekiti wa UWT Rehema Ali Mlawa kazaa watoto ambao hakuwatunza kwenye nidhamu, hakuwatunza kwenye mazingira ya kiutu ya kiubinadamu, wewe wanapiga walimu. Hivyo huku kuliko kutoka huko. Kuna mtu atakataa kufundisha Dar es Salaam akasema mimi nataka kwenda Mbwala. Mtu akakataa kufundisha Ikwiriri akasema mimi nipelekeni Mnambunju huko. Mwalimu mpaka akija huku ndugu zangu inabidi sisi tumnyenyekee. Kwa sababu kwenye mazingira tunayomleta huku sio mazingira. Isipokuwa sisi wenyewe tupo huku tunaishi, au sio? Mwalimu anapenda sehemu mjini, amefundisha na yeye akitoka kama labda saa nyingine anakunywa soda, aende kwa wezie akabadilisha mawazo, akanywa soda hata kwenye baka kaa akanywa soda, kakaa akabadilishana mawazo. Tunamleta huku, anakuja anakubali, anakaa huku, ameamiliki mazingira ambayo ndio tena mwanafunzi yenyewe ni mwalimu mwenyewe ni mdogo mdogo ndo kwanza anaanza. Unafikiria akipona atakubali kufundisha watoto wenu hapa? Na historia hii, historia ndugu zangu niwaambie, mimi msije kunilalamikia na madiwani wangu msiwasumbue. Ligamba, msimsumbue. Mmenielewa sijui? Kama hamujapata walimu hakuna mtu wa kumlalamikia. Inabidi mjilalamikie nani? Nyinyi wenyewe. Kwa maana hiyo sasa turudi chini, tukawasomee, tukawafundisha watoto wetu mazingira mazuri. Kwa sababu historia hii Tanzania nzima, mwalimu yule atakuwa hawezi kukubali tena kufundisha hapa. Hawezi kufa kwa ajili ya maendeleo ya mwanao wewe. Mwalimu yule inabidi sasa aende kokote kule, na serikali itakubali tu, atamhamisha. Lakini anatakiwa Mwalimu mwingine atoke huko mjini sehemu iliyokuwa nzuri aje hapa, na anayo taarifa ya kusema mwalimu huyu asingehama kwa sababu amenusurika kufa. Yule wa kule anakuja. Watoto wanafundishwa na nani? Tembo. Ndio wanafundisha. Mheshimiwa Mbomboko watafundisha tembo. Hivyo wanaweza wakawa tena na vyeo watu wasiosoma kama Mheshimiwa Mbomboko. Hivyo wasingesoma hata A tu wangeenda. Mimi nisingejua tu kuandika hata humu ningechaguliwa. CCM oye. Hii mada inawezekana na mimi nairudia rudia rudia, lakini inaniuma. Na maagizo ndo hayo, twende tukakae na watoto wetu. Kaeni na Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Diwani. Tulifanya hili jambo ili tujue, lifuatilieni ndugu zangu. Lifuatilieni tulio tunalifanyaje, lakini hata diwani inaonekana limenitia simanzi, mwalimu mwingine atampata wapi? Au yule tunaweza tukaongea naye kama binadamu akakubali kufanya kazi sawa, lakini CCM oye. Sura hizi nilizoziona hapa tumeona uwezo wa kutawala vijiji na vitongoji. Kama huwa wanasimamia mamlaka yao sahihi, mimi leo hapa nisingewakosa kwa sababu mmeniambia kuna mazoezi ambayo yanawagusa. Nyati sijui, ng'ombe sijui. Mheshimiwa diwani ana shughuli anazozifanya mabilioni na mabilioni yanayoingia. Hawa wanayaongelea si oye. Kama enda mabubu tu hawa saizi pata kitu. Si mnanielewa? Hawa wanaenda tu mule na huyu na yuana basi wamekaa hapa, baada wasikilize kule wachangie hoja wananchi wanasema enyewe kwe tubia zile ngao kaya huyo awe alongela kele. Sijui mnanielewa? Msingepata mabilioni ya nini? Ya pesa, lakini nimeambiwa kila kijiji chenu mabilioni ya pesa ya Mheshimiwa Samia yameingia. Lakini kwa ajili ya kusaidiana na Mheshimiwa Mchengerwa wote wamemsifia hapa, na mimi nikimsifia ndo na summarize tu. Kila aliyesimama baka nitaja Samia Mchengerwa, Samia Mchengerwa. Uongo. Diwani yupo namuona hapa wenyewe mbele, lakini na kazi yake anaijua. Lakini na diwani huyu kama hafanyi kazi vizuri, mimi ndo nimekuja mama zangu, niambieni. Simuogopi. Sikuogopi Mheshimiwa diwani. Kama kuna majambo yasimamii vizuri, sikuogopi tu. Angalau nimeambiwa madiwani wengine wanalalamika huko, mwenyekiti ukienda kwenye nini wa mama wako kuna maneno unaongea. Naongea 75%. Hata na mimi wanawake zangu nataka wawe madiwani. Mwenyewe wanamume tu. Bwana vipi? Anna hiyo. Bwana vipi? Hey! Kama hiyo kama hapo mama zangu na wamegombea diwani mimi niwanyime. Hoya, hoya, hoya. Hoya, hoya, hoya. CCM oye. Simnyang'anyi Mheshimiwa diwani vyeo vyake anaye vizuri, ambaye anasimamia mabilioni ya pesa na yanafika na wenyewe mnathibitisha. Sijui mnanielewa? Kwa sababu kama anaongelea kule mheshimiwa kule sisi yule mtoto wetu ambao TAMISEMI waziri na mara yenyewe tazidi uongo yale yatazidi, lakini mfanye vizuri watoto wenu mnawajenga kwenye mazingira mazuri. Msiwajenge kwenye mazingira ya asubuhi jembe kwenda kulima, akiona shule basi akachukua jembe lenyewe ndo ampigie mwalimu. CCM oye. Waandaeni kwenye mazingira mazuri watoto waondoke.
UWT wa kata? Je, wewe katibu wa UWT wa tawi la Mbwara? Je, wewe katibu wa vijana? Je, sisi hapa viongozi wa wilaya tunaishije na watu? Hilo ndo darasa leo nataka niwaachie. Mna mbunge makini. Mimi Cecilia Ndaru nimetoka Dodoma. Sijawahi kuona mbunge kama huyu. Hebu pigeni tena vigelegele atusikie. Tena katibu wangu nikupongeze. Amesoma taarifa yake. Amempongeza mbunge wetu. Jina limebadilika. Aminini Mungu huwa anabadilisha jina la mtu masaa machache sana. Tuendelee kumheshimu Mungu. Machache sana. Yawezekana leo unasema Ndaru ndo katibu wa UWT ndo kusha habari yake. Kesho unamshangaa Ndaru yuko juu, unaanza kusema si ndio Ndaru alikuwa Rufiji? Naambia pandeni magari nije mlinipokea vizuri kwenu. Baba, kidumu Chama cha Mapinduzi. Nimeanza.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.